Hallelujah, hallelujah. Today I want us to speak about parental blessings. Parental blessings ni nini? Parental blessings ni baraka ambazo tunapokea kutoka kwa mzazi. Na hizi ni baraka ambazo tunapokea wakati ambapo tuko in good terms with our parents. Tukiangalia katika Biblia, tunaweza enda moja kwa moja katika Genesis chapter 27 ambapo Isaac aliweza kubariki watoto wake. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba mtoto wa kwanza ambaye aliitwa Esau walimtuma akaende kuwinda, lakini wakati Rebeka alisikia ya kwamba Esau anataka kubarikiwa, kwa sababu alikuwa anapenda sana, amempenda mtoto wake Yakobo, alijua umuhimu wa baraka ya baba, ndiposa akamwonyesha vile watafanya ili waweze kunyakua ile baraka. Na ni kuonyesha ya kwamba it was a very very important thing. Ni kwa sababu unaona ya kwamba it was like risking their life. So tunaona ya kwamba baraka ya mzazi ni jambo la maana. Watu wa kitambo walikuwa wanaitilia maanani sana, lakini ndugu mpendwa, ukiangalia katika siku hizi, shetani amekuja amepumbaza watu akili zao, wakasahau kuhusu hii baraka ya wazazi. Na instead of us being blessed, our parents are cursing us. Ni kwa sababu ya vile mawazo yetu iliharibiwa na shetani. Lakini siku ya leo, ndugu mpendwa, pengine uko katika Nairobi unahangaika, uko katika kazi zako, hakuna kitu ambacho unajisaidia nayo. Ndugu mpendwa, nakuja ni kuonyesha ya kwamba mizizi yako ama shida yako iko pale kwa mizizi kutoka nyumbani. Unahitaji baraka ya mzazi. Why? Point number one, what is the importance of parental blessings? One, parental blessings brings protection. Tunaona ya kwamba wakati tu alipokea ile baraka, aliweza kutoroka, kuponyoka katika mikono ya Esau ili asiweze kumua. Na ndugu mpendwa, neno inasema ya kwamba wakati alifika kule kwa Laban, alipatana na mambo makuu na ya ajabu na mateso mengi sana. Lakini neno inasema ya kwamba kuna wakati hata yeye Yakobo aliweza kurudishia Mungu shukrani, akamwambia ya kwamba hata kama Laban aliweza kunibatilishia mshahara wangu mara 10, nashukuru Mungu hakuweza kuniua. So ndugu mpendwa, tunaona ya kwamba wakati umebarikiwa na mzazi, hiyo baraka inakulinda mpaka wakati ambapo unamaliza ile kusudi ama the purpose that the Lord brought you here on earth to do. Point number 2, tunaona ya kwamba there is divine favor. Tunaona ya kwamba hata kama hali ilikuwa ngumu katika kazi ile ambayo Yakobo alikuwa anafanya, ndugu mpendwa, alikuwa na kibali cha ajabu. Ni kwa sababu hata kama Laban alikuwa anaona kondoo za Yakobo zinaendelea kuwa mingi, anakuja anambadilishia, akimbadilishia bado zinaendelea kukua mingi. Ndugu mpendwa, nakwambia ya kwamba katika ile kazi unafanya Nairobi, unaona ya kwamba hauna mazao na haujisaidii, ni kwa sababu kuna kitu umekosa, baraka ya mzazi. Baraka ya mzazi ndiyo funguo ya kibali cha ile kazi ambayo unafanya. Ni kwa sababu mzazi wako ako nyumbani analalamika, hana furaha. Mzazi wako analala katika kitanda ambacho anafinywa, hana blanketi, anasikia baridi, na mtoto wake Nairobi, unaweza endesha magari makubwa, lakini nakwambia ndugu mpendwa, hautakuwa na amani. Pesa yako hautaona kile kitu ambacho inafanya. Unaona watu wengi wanakunywa pombe ni kama ya laana. Sio laana ndugu mpendwa, ni kwa sababu umekosa baraka ya mzazi. Baraka ya mzazi inakupatia kibali, kama vile ilipatia Yakobo kibali katika kazi ya mikono yake, hata we kibali utapokea kwa sababu ya baraka ya mzazi. Point number 3, baraka ya mzazi brings is a key to divine blessings. Kama hujabarikiwa na mzazi, ndugu mpendwa, hata kwa Mungu inakuwa ni ngumu sana kupokea kibali. Ni kwa sababu there are principles that are carried, there are divine principles. Na principles huwezi ukairuka. Ni kama kwamba vile unajua ya kwamba huwezi ukapanda juu ya nyumba useme hata nikiruka siwezi nikaanguka. Hapana. Kuna sheria ambayo ina govern hiyo ya kwamba ukiruka lazima, hata kama umeokoka lazima utaanguka, kwa sababu kuna principles ambazo zinakuleta chini. So tunaona ya kwamba Kama Yakobo angebarikiwa na baba, hangeweza kupata baraka ya malaika. Ni kwa nini? Kwa sababu angeweza kutoroka, angekaa tu pale nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Lakini tu wakati alipokea baraka ya baba, neno inasema ya kwamba alitoroka. Katika kule kutoroka, ndiposa wakati tena ilifika wakati wa kutoka kwa Labani, aliweza kubarikiwa kupambana na malaika mpaka akaweza kushinda ile vita, akaweza kupokea divine blessings. So nakwambia ya kwamba baraka ya mzazi ni funguo ya baraka za Mungu. So hakuna jinsi ambayo unaona watu wengi wanadanganywa na wahubiri Nairobi, ambapo kuja ubarikiwe, unakaa kanisani, unatoa mali yako, unauza plot yako, unauza gari yako, lakini ubarikiwi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu there are principles that must be followed. Hata kama unataka kubarikiwa na mchungaji, lazima kitu ya kwanza urudi katika pale mizizi, kwa mizizi, uweze ukabarikiwe na mzazi. Mzazi ndiye ambaye amekamata funguo lako ya kuweza kubarikiwa. Huwezi ukaruka. There is divine order. That is why we are saying the blessings, the parental blessings is a key to divine blessings. Tukiangalia point number 4 ni ya kwamba your generation is also blessed. Whenever you receive parental blessings, even your generation is blessed. Ndugu mpendwa, tunaangalia ya kwamba katika verse 32, wakati ambapo malaika alimaliza kumbariki, alimwambia ya kwamba kutoka siku ya leo jina lako halitakuwa Yakobo, jina lako litaitwa Israeli. So ni kumaanisha ya kwamba hawa watu wote unaona wana wa Israeli walitoka katika huyo mtu mmoja anaitwa Yakobo. Ni kumaanisha ya kwamba Waisraeli wote wamebarikiwa, waliweza kubarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Ndugu mpendwa, hata katika maisha yako, katika familia yako, unataka watoto wako waishi maisha mazuri, unataka watoto wako wabarikiwe mpaka kizazi cha nne, endea baraka ya mzazi. Na ndiposa unaona mtu ameokoka, lakini watoto wake ni walevi, watoto wake ni wako na umalaya, watoto wako wamesoma vizuri, lakini hawapati kazi, wanaishi maisha ya raha, maisha ambayo hauelewi mpaka we mwenyewe umeomba, umefunga, lakini hujui shida iko wapi na watoto wako. Ndugu mpendwa, chunguza mizizi yako uone kana kwamba umepokea baraka za mzazi, uone kana kwamba uhusiano wako na mzazi wako uko namna gani. Ni kwa sababu hakuna vile utaishi Nairobi, umeishi hapo na umesahau mzazi wako. Mzazi wako nguo zimeraruka na ushago. Mzazi wako analala katika kitanda ambacho hata haina mattress. Wewe hujawahi ingia hata katika bedroom yake uangalie uone ile mambo ambao anapitia mahali pale. Ndugu mpendwa, wacha nikwambie kitu moja. Wakati ambapo mzazi roho yake haina furaha juu yako, hata wewe katika maisha yako hawezi ukaishi maisha mazuri. Ndiposa unaona there are principles that govern us. Ndiposa unaona hata malaika wakati alikuja wakati ule kupigana na Yakobo, malaika si wa kupigana na mtu, angeua Yakobo, lakini kuna principle ambayo hufuatwa even in spiritual ya kwamba huyu Yakobo alibarikiwa na baba yake na kizazi chake lazima kibarikiwe. So malaika, wewe hauwezi ukamuua, na aliambiwa ya kwamba he will never be slave. So katika vita vyote lazima atapigana, atashinda. Furthermore, Yakobo alianza kushinda vita hata akiwa ndani tumbo ya mama yake. Alisema ya kwamba hawa watoto wanapigana ni kwa sababu nimebeba mataifa mbili katika tumbo yangu. Na wakati ambapo alitoka katika tumbo ya mama yake, alitoka akiwa ameshika ndugu yake Esau. So ndugu mpendwa, Yakobo ni mtu ambaye amezoea kushinda vita. So hata wakati ambapo alipatana na malaika, aliweza kushinda vita ni kwa sababu alikuwa amebarikiwa na baba yake. Alikuwa designed to win battles in the mighty name of Jesus. So tunaona ya kwamba baraka ya mzazi, kitu ya kwanza inakupatia point number 1, protection upon your life, upon your company, upon your business, upon the work that you do, upon your generation. Wote wamekuwa protected. Point number 2, you receive divine favor.
And everything that you do, there is divine favor, there is intense, there is a favor that no one can contend with. Unakumbuka hata Yakobo alikuja kurealize ya kwamba hii mali yangu yote ni kwa sababu ya Mungu wa Yakobo. Huyo Mungu wa Yakobo ndiye alimpatia kibali. So there is divine favor in your work, in each and everything that you do. Point number 3, parental blessings is a key to divine favor. Na tumeona ya kwamba kama hujabarikiwa na mzazi, hata kwa Mungu hawezi ukaruka, ndugu mpendwa. So tafuta mzazi wako uende ukapokee baraka, na baraka za Mungu zitakuja automatically. Hata Mungu mwenyewe lazima apokee kibali, apate kibali, apate ya kwamba kuna law ambayo imefuatwa ndiposa aweze kuachilia baraka. Hata malaika watakuwa wanaleta baraka, wanaona hazingii kwa sababu umekosana na mzazi. Point number 4, tunaona ya kwamba your generation is also blessed. Ndugu mpendwa, ukitaka watoto wako waishi maisha mazuri, hata katika shule wanapita mitihani, wanaperform vizuri, wanapata makazi mazuri na wanaishi vile ambavyo unataka wakaishi, tafuta baraka ya mzazi. Ni kwa sababu mzazi akikubariki, hata your generation is blessed in the mighty name of Jesus. Ni kwa sababu Yakobo alibadilishwa jina akaacha kuitwa Conman ama Supplanter, the meaning of the word Jacob to the word Israel, father of many nations. The nation of Israel will always remain blessed simply because his father, their father, looked for parental blessings na akaweza kubarikiwa. So ndugu mpendwa, tuonane wakati mwingine, lakini kama hatujamaliza, ninataka tuongelee kuhusu jambo lingine. Kuna mtu ambaye ako mahali hapo, mzazi wake aliaga kabla hajabarikiwa. Utafanya namna gani ili ukaweze kupokea hiyo baraka ya mzazi? Kuna mtu mwingine ako mahali pale anasema, mimi mtumishi, ninaona ya kwamba baba yangu mimi alinilaani hata kuliko anibariki. Nilienda pale akanilaani. Nitafanya nini ili nikaweze kupokea baraka ya mzazi? Ni kwa sababu kama vile tuona Rebeka alirisk her life, lazima hata we utarisk maisha yako ndugu mpendwa kuweza kupokea hii baraka, because without the parental blessings, even your purpose why you are created here on earth, unaweza ukakufa ndugu mpendwa bila kutimiza. Ni kwa sababu nimesema there are principles. Huyo ndiye amebeba sababu, ndiye alikuleta katika hii dunia. Lazima akufungue, akuachilie katika dunia na dunia isikuweze. Ni kwa sababu unaangalia hata wakati alikuwa kwa Laban, hakuna kitu chochote kilimweza Yakobo, hata malaika. Ni kwa sababu alipokea baraka kutoka kwa yule ambaye alimzaa kumleta kwa hii dunia. So ndugu mpendwa, uko mahali pale una baba, hujui ulizaliwa na nani, ama baba alikulaani, ama baba yako alikufa kabla hajakubariki. Part 2, how to get your blessings if you don't have a father or when you were cursed. Ayabasuka labadia, shakiza lamande kunta lamaye, bade badia badabada, shakata labada, shatalabada. May the Lord of peace bless you. Shalom, shalom, shalom. See you soon in Jesus' name. Uko mahali pale, kama vile tumehubiri ya kwamba baraka ya mzazi ni ya maana, na katika maisha yako umegundua ya kwamba ulisahau wazazi, na hiyo ni dhambi. Huwashughulikii kama vile inavyopaswa kukua, ndiposa unapitia haya mambo ambayo unayopitia. Jioni ya leo nataka tukaombe ombi la toba na Mungu akaweze kukusamehe. Lakini Mungu akikusamehe si kusema ya kwamba umepokea baraka. Ni ufanye mipango ukatafute baraka za wazazi wako. Wacha mzazi wako akafurahi kwa sababu yako. Usikuwe ni kilio kwa mzazi wako. Wacha mzazi wako zile siku kidogo amebakisha katika hii dunia akasema ya kwamba niko na mtoto, katika jina la Yesu Kristo. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na kuomba msamaha siku ya leo kwa sababu ya kusahau wazazi yangu. Ninakuomba Nguvu ambazo ziko katika damu ya Yesu, wacha zikanitakaze, zikanioshe. Laana zote ambazo zimenisumbua katika maisha yangu kwa sababu ya kusahau mzazi wangu, nioshe, nitakaze na damu ya Yesu. Kutoka siku ya leo nimetubu in Jesus mighty name. Amen, amen. Ndugu mpendwa, kuna mtu mwingine ako mahali pale hajaokoka na angependa kumpokea huyu Yesu. Ndugu mpendwa, hata kama tunaongea kuhusu baraka, ninataka nikuhakikishie ya kwamba baraka ya mzazi unaweza ukaipata hapa duniani na uishi maisha mazuri. Baraka ya Mungu unaweza ukaipokea ukiwa hapa duniani na uishi maisha mazuri. Baraka ni kama ni principles, ni kama vile unajua tithe. Tithe ya kwamba si lazima uwe umeokoka ndio utoe uweze kubarikiwa. Hata baraka za mzazi uwe umeokoka ama hujaokoka, ukifanya hiyo principle ina act upon you automatically. Kubarikiwa si lazima uwe umeokoka. Kubarikiwa ni kutimiza hiyo principle. Lakini ndugu mpendwa, nataka nikujulisha ya kwamba Yesu alisema ya kwamba itafaidi binadamu nini kumiliki ulimwengu mzima na soul yake iweze ikapotee? Ndugu mpendwa, kuna mbingu ambayo tumeandaliwa na Mungu, na kwa hiyo hata kama uko na utajiri mwingi namna gani, kama hujaokoka, kama haujaitanishwa na huyu Yesu, ndugu mpendwa, hauwezi ukaenda juu mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo uko mahali pale haujaokoka, ndugu mpendwa, there is power. Na neno inasema ya kwamba atakaye kiri kwamba huyo ameokoka. Kwa hivyo kuokoka ni kukiri Yesu. Sirudie nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba ukanioshe, ukanitakaze na damu ya Yesu. Kutoka siku ya leo, futa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka siku ya leo, nimesarenda mwili wangu, nimesarenda nafsi yangu, nimesarenda spirit yangu kwako. Mimi ni mtoto wako kutoka siku ya leo. Achilia Roho wako Mtakatifu akaniongoze katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen, amen. Kutoka siku ya leo, ndugu mpendwa, enda kanisani, tafuta kanisa ambalo liko karibu nawe na ambalo linahubiri injili ya ukweli, injili ya ufufuo wa Yesu Kristo, injili ya uzima wa milele na milele. Na Mungu wa uzima atakubariki, na siku ya mwisho you shall see the Lord our Master in Jesus' mighty name. See you another time on part 2. Shalom, shalom.